Na leo tumepokea ugeni kutoka chama tawala Inkotanyi cha Rwanda kuja kututembelea kwenye maonyesho yetu hapa viwanja vya Sabasaba Dar es Salaam. Tumezunguka maeneo mengi na tunawashukuru sana kwa wao kufanya ziara ya kututembelea hapa nchini, lakini kupata muda wao wa kututembelea katika maonyesho yetu haya ya 47 ya Sabasaba hapa Dar es Salaam. Ni maonyesho ya kimataifa, nyote mnafahamu. Wamefika hapa pia kuja kuweza kuwapa nguvu makampuni kutoka nchini Rwanda. Tunayo makampuni 24 ambayo yametoka Rwanda kuonyesha bidhaa mbalimbali ndani ya taifa letu, ya vile ambavyo wanazalisha kule kwao, wamekuja kutafuta masoko pia hapa kwetu. Kwa hiyo ugeni huu tulikuwa nao ni mwema sana kwetu, na sisi kama wizara tunayohusika na maonyesho haya ya kimataifa ya Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam, tunashukuru kwamba tunaona maendeleo ni mazuri tukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, kwani makampuni ni mengi ambayo tayari yameshafika hapa na wengine bado wanaendelea kupanga bidhaa zao katika viwanja hivi. Nasema makampuni ni mengi kwa sababu mwaka huu tuna makampuni zaidi ya 266 makampuni kutoka nje ambayo wameshajisajili tayari, ukilinganisha na makampuni 223 tuliokuwa nayo mwaka jana, makampuni ya nje. Niwapongeze sana pia nyinyi waandishi wa habari, niliwaona tangu jana tukiwapokea makampuni zaidi ya 150 kutoka nchini China ambayo wameingia jana asubuhi na ndege yetu ya shirika la ndege Tanzania, na hiyo ndio ile Mheshimiwa Rais wetu aliposema anataka kufungua uchumi na kufungamanisha uchumi na shughuli zetu tunazozifanya. Makampuni yale zaidi ya 150 yaliyotoka China yametumia usafiri wetu wa shirika letu la ndege. Watakuwa hapa nchini kwa kipindi chote cha siku zaidi ya 10 za maonyesho haya hapa Sabasaba, wakiendelea kuuza, wakiendelea kuonyesha teknolojia mbalimbali zinazotumika kwenye viwanda, kwenye kilimo na maeneo mengine ambayo Watanzania tunatamani tuone wenzetu wanafanya nini. Tukiacha hayo, tayari tuna kampuni zaidi ya 3,000 za Watanzania ambazo nazo zipo kwenye viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere hapa Sabasaba kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu mbalimbali tunazozizalisha. Ni muhimu mno kwetu sisi kuungana na makampuni mengine ambayo yanatoka nje ya nchi, ndiko tunapokutana wafanyabiashara kwa wafanyabiashara. Tutakuwa na makongamano pia ya wafanyabiashara kwa wafanyabiashara ili waweze kuongea kuhusu biashara, tuongee kuhusu uwekezaji, kwa sababu uwekezaji unaanzia kwenye biashara. Akishapata soko basi atakuja kuwekeza nasi. Niwakaribishe pia Watanzania wote kuja kwenye maonyesho haya. Tutakuwa na siku tatu za nchi mbalimbali, ambapo kwa mwaka huu tuna nchi 16 ambazo wapo ndani ya uwanja huu, na tutakuwa na siku tatu za nchi husika. Tutakuwa na siku ya Iran, tutakuwa na siku ya China na tutakuwa na siku ya India pia. Ndani ya siku hizo tutakuwa, kwa mfano, kutoka India anakuja waziri wao mkuu wa kutoka kwenye jimbo husika ambalo wameleta makampuni mengi zaidi kuja kuonyesha hapa, na siku hiyo tutawakutanisha wafanyabiashara kutoka nchini India na wafanyabiashara kutoka kwetu Tanzania ili tuweze kubadilishana uzoefu na ujuzi kwenye biashara na kwenye uwekezaji. Tanzania imefunguka na tunawaambia Tanzania ni sehemu salama kwa uwekezaji na ufanyaji biashara. Tunaendelea kuboresha bidhaa zetu na taasisi zote za serikali zinazohusika na uzalishaji na uboreshaji wa bidhaa mbalimbali na huduma ndani ya taifa letu ziko kwenye viwanja hivi. Kwa hiyo bidhaa zetu ni shindani kwa kweli. Kwa wengi ambao mmeona wiki iliyopita tulikuwa nchini China kwenye maonyesho kama haya tukiwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwenye maonyesho yale yaliyofanyika kwenye jimbo la Hunan, na nijibu swali lako kukwambia tulikuwa na makampuni 12 ya Tanzania pale Hunan yakiuza bidhaa zetu, na bidhaa walizopeleka zilionekana ni chache kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Hiyo inaonyesha bidhaa zetu ni shindani ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Kwa hiyo tuko vizuri sasa kwa wazalishaji wetu.
I wanted first of all to thank Madam Minister who gave us this opportunity to visit the fair. We are on a working visit to Tanzania. We come from Rwanda. We are from The RPF, Rwanda Patriotic Front, Inkotanyi Party, and we came on invitation of CCM Party in Tanzania. So during our visit, we were invited to come and visit this event, which is actually a tremendous event. We are thrilled to see so many varieties of activities and products and the achievements also, both on the level of Tanzania as a prosperous and developing country. I could even say that it is a developed country, but also to have invited other countries to participate. We have visited a few stands of Rwandese companies which are exhibiting here, and we find they are doing well. Mostly they're enjoying a favorable and conducive environment to show their products. And we say this is a step towards what we call the Africa Free Trade Area. If we mean things on paper, they should be clear and visible also on the ground. So this is a testament of two countries working together to favor and promote the free trade area. So for us, it is one of the things we believe can once again unite the two countries in terms of cooperation and good relationship.